Namba zetu ni 0672203088 na namba nyingine ni 0753588626. Piga simu na nabii ahudumie maisha yako wakati huu.
Piga hiyo simu na Mungu anaenda kukutenda kwa mema katika jina la Yesu. Naongea na nani hapa kutoka wapi?
Unaongea na JORAM KIMARO kutoka Same.
Kutoka wapi?
Kutoka Same.
Kutoka habari za Same huko.
Mshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu.
Unataka nini? Unataka Mungu akutendee nini?
Mimi nataka Mungu anisaidie kwa biashara yangu, maana biashara yangu imekwama.
Lakini wewe ni mtu wa matambiko sana, kwa sababu naona matambiko, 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 matambiko.
Ni kweli, maana ndio utaratibu wetu.
Na hata ulienda kwa mganga wa kienyeji, kitanda chako unachokilalia wewe ulalii godoro, na unajua huyu mtu analalia ngozi.
Yes. Oh yes. Mm.
Na amesema anaitwa nani?
Anaitwa JORAM KIMARO.
Joram, unalalia ngozi, unalalia ngozi. Sasa mtu analalia ngozi anataka awe na biashara gani? Umeelewa? Joram, unalalia nini nyumbani kwako? Na mganga alikupa nini?
Ninalalia ngozi ambayo nilipewa na mganga kwa ajili ya kuniwezesha kwenye biashara yangu.
Endelea kutabiri nabii.
Ulipewa ngozi kwa mganga ili kuwezeshe kwenye biashara.
Ndiyo.
Na kuna wakati mganga ulielewana naye nini? Kwa sababu ninaona kuna watu wamepotea kwenye familia.
Yes.
Ni kama kuna matambiko uliyafanya, maana unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, na mganga alikuambia itolewe kafara kubwa, na ulijaribu hata kuua watu, lakini uliharibu masharti.
Yes.
Uliharibu masharti ya mganga.
Ndiyo, na kweli nabii.
Uliwahi kumuua mtu?
Ni kweli wazangu.
Uliwahi kumuua mtu?
Hapa nimezika mtoto wangu mmoja.
Ulimzika mtoto wako?
Ndiyo.
Hivi naweza nikasafiri kidogo.
Prophesy, man of God.
Ulimzika mtoto.
Hapa tu kama siku mbili akawa amekufa. Na mganga aliniambia kwa sababu umekosea masharti, maana nilienda Lushoto Tanga.
Mtoto
Akaniambia kwa sababu umekosea hayo masharti, lazima tu inahitajika sadaka. Yaani lazima sadaka, hawana msamaha hawa.
Mtoto
Nikashangaa tu mwanangu anaumwa yule mdogo.
alikuwa ni mtoto wangapi?
Alikuwa mtoto wangu wa tatu
Alikuwa ni wa kiume au wa kike?
wa kiume.
Jina lake na lenyewe linaanzia J J J kama jina lako. Ulimpa jina lako
Ni kweli, ndio Justini anaitwa.
Justini.
Ndio.
Na hii imeleta tatizo, maana toka mtoto huyu alivyokufa ni kama hata kwenye ndoa uelewani kabisa na mke wako, maana mke wako alikuja kugundua huu mpango, na mpaka sasa hivi ninavyoongea, yani sio biashara tu sio mbaya kwako, sio biashara tu ambayo ni mbaya, hata ndoa haiko sawa nje ya uchumi.
Yes.
Na usiku ukilala unaona hizi roho zinakuijia, naona roho zinakuvamia, lakini mke wako hayuko nyumbani. Mke wako yuko wapi?
Alirudi kwao, maana kuna siku alikaa kwenye begi yangu akakuta pembe. Sasa alipokuta pembe akaanza kufoka, akasema ni wewe ndio umemuua mwanangu, maana anakuwa ananijia kwenye ndoto. Akapeleka mpaka mzee, nimeenda kuomba pale, arudi nyumbani hataki.
Akakuta nini?
Pembe. Pembe.
Akakuta pembe.
Pembe, yes.
Akakuta pembe.
Ndio nabii.
Mke wako ni mtu wa wapi? Amesema yuko wapi?
Yeah, yeah.
Na mimi niko Same, lakini yeye ni Mchaga wa Moshi.
Hiyo yuko Tanga.
Mchaga wa Moshi.
Ndio.
Anaitwa naye jina something Jennifer.
Ni kweli nabii.
Na umezaa naye watoto watatu.
Ni kweli, ndio jina lake. Ndio.
Na kuna sasa hivi kuna roho inakutuma, nisikilize, uache ujinga. Kwa sababu huyu mtoto wa huyu unajua watu wajinga. Huyu anataka kumtoa mtoto wa kwanza kafara, ana mpango. Usimwone analia hapa. Kuna mtoto wa kwanza, kuna mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza anaitwa Neema.
Tabiri nabii.
Neema ni nani?
Mtoto wangu wa kwanza first born.
Sasa hivi unalia hapa kinafiki, lakini unatamani kumtoa mtoto wako wa kwanza kafara kwa sababu ile uliotoa haikufanikiwa.
Yes. Prophesy, man of God.
Hivi ninavyoongea, hivi naweza nikamtabiria kidogo.
Tabiri nabii.
Unataka kumtoa mtoto wako wa kwanza kafara. Nisikilize, mimi niko hapa kuongea wazo la Mungu na akili ya Mungu, na nakuombea kwenye biashara yako nitume wazo la Mungu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Wazo la Mungu utafanikiwa.
Amen.
Nisikilize, nisikilize, hata usiponikubalia, lakini una mpango wa kumuua mtoto wako, na ukimuua huyu mtoto utakuja kwa mtoto wa pili.
Ndio. Kweli nabii, kwa sababu mganga ndio huyo ambaye nilikuwa nimeenda mtoto Aliniambia kwamba hii ya kwanza ulikosea na target wamechukua wenyewe, lakini ili ufanikiwe vizuri tunamhitaji huyo mkubwa.
Kwa hiyo sasa hivi una mpango wa kumuua mtoto mkubwa.
Ndiyo maana alichoniambia kwamba nipeleke picha yake na nguo yake moja, yeye atamwita mazingira, atakuja, alafu mimi nitapewa shoka ya kumkata mazingira, alafu ataugua huku atakufa.
Jaribu uone, nitakuua wewe. Huyu nisikilize, nisikilize, jaribu uone.
Natoa maelekezo.
Nisikilize nani Joram?
Ndiyo nabii,
Jaribu uone. Huyo mtoto nyota yake ni ya kuja kuikomboa familia.
Amen.
Na Daudi hafi kizembe.
Amen.
Huyo ndio Daudi wa familia, huyu mtoto wa kwanza Neema.
Amen.
Jaribu kwenda kumwa. Nisikilize, Mungu anataka akusaidie.
Yes.
ndiyo,
Mungu anataka akusaidie.
ndiyo nabii,
Na Mungu anataka abadilishe historia yako.
ndiyo,
Kuna wakati ulipokuwa na hela uligombana na mke wako kwa sababu ya mchepuko. Wewe ni mtu wa mademu sana.
ni kweli nabii, ni kweli.
Mademu, na kuna demu ulienda ukampa kiwanja. Una kiwanja mwanzoni ilikuwa na jina la mke wako, ukaenda ukabadilisha jina ukampa huyo demu. Nenda kamnyang'anye huyo demu hicho kiwanja haraka sana. Haraka sana. Alafu mimi utanipigia simu private, nataka nikuunganishe na mke wako.
Yes. Amen.
Nitashukuru nabii.
Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo.
Sema Bwana Yesu,
Yesu,
naomba unisaidie.
naomba unisaidie.
We nikuulize kitu.
Ni baba,
Umewahi kupata ajali na gari? Umewahi kuendesha gari, kuwa dereva wa gari, au umewahi kumiliki gari yako?
nilishawahi kumiliki gari lakini niliuza.
Uliuza?
Ndiyo,
Uliwahi kupata ajali nayo au bado?
nilishawahi mara mbili.
Alafu kauza.
Ndiyo.
Sasa navyoanza hapo maombi naona ni kama unaendesha gari na unapata ajali.
Oh.
Kwa hiyo ni roho ya mauti, it is the spirit of death.
Yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninakataa mipango miovu ya adui juu yangu.
toa mipango miovu ya adui juu yangu,
Naomba unisamehe dhambi zangu
nisamehe dhambi zangu
kwa kumuua mtoto wangu
kwa kumuua mtoto wangu
na mpango mwingine nilionao wa kumuua mtoto wa pili.
na mpango mwingine nilionao mtoto wa pili,
Naomba unisamehe.
naomba unisamehe,
Naomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Mungu ananiambia nisimalize haya maombi, naomba ufunge safari wiki hii uje Dar es Salaam, wala usinipigie tena simu.
Ndiyo,
Funga tu safari uje Dar es Salaam.
Amen.
Kuna vitu nataka nikukomboe, kwa sababu mama yako hakuwa mtu mzuri kwenye familia, na mamako alirithi uchawi kutoka kwa babu yako mzaa baba, mzaa mama, amin.
Yes. Yes.
Na huyu babu yako mzaa baba naye mzaa mama naye alirithi uchawi kutoka kwenye familia yao.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mama yako alikula watoto. Mama yako mlizaliwa watoto 7, lakini hivi ninavyoongea mmebaki watoto 3. Wengine wote wamekufa kwenye mazingira ya kutatanisha.
Yes.
Naongea uongo kweli?
ni kweli nabii, kwa sababu hata mama kijijini walimshutumu kwa hizo tuhuma za uchawi.
Na wote mliobaki ni kama mmevaa uniform. Hakuna kinachofanikiwa. Mtoto ndugu yako wa kwanza alikuwa anaitwa Joseph. Nimeingia kwenye hii nyumba, namuona Joseph ameliwa. Namuona Joseph. Na namuona binti anaitwa Leina.
Yes.
Leina naye ameliwa. Hivi naweza nikatabiri?
Tabiri nabii. A prophesy.
Can I prophesy?
A prophesy, man of God.
Kwa hiyo hii roho Mungu ananiambia sio ya kuombea kwenye simu. Mungu ananiambia afunge safari kama watu wengine walivyotoka Zambia, Malawi, waliotoka Zimbabwe, waliotoka Tanga, waliotoka Moshi, waliotoka wapi, wamesafiri kuja hapa kuombewa na wanatoka na matokeo.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na Mungu aachilie matokeo kwako.
Amen.
Asante kwa kupiga simu. Utaendelea kuwasiliana na hii namba kuweza kuarrange namna ya wewe kuja, sawa?
Amen.
Sawa.
Asante. Mungu akubariki. Usidhubutu kumla huyo mtoto wa kwanza. Utakufa kama mende. Utakufa kama mende. Huyo mtoto
Nambari mwisho 763, nabii anazungumza na wewe. Jina lako nani?
huyo hajatoka hewani.
Jina lako nani na unapiga simu ukiwa wapi?
Unaongea na Ruminata kutoka West Kilimanjaro.
Habari za Kilimanjaro.
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen. Nini inatokea kwenye mahusiano yako? Naona mawimbi na nimeona mikono ya wanawake na kuvua mavazi ya ndoa. Ni nini kinatokea kwenye eneo la mahusiano?
Ni kweli mheshimiwa, mimi sina mahusiano muda mrefu sana na miaka mingi, ila hiyo nishasahau. Maana sina mtoto mdogo tena useme au sina sema useme sina mtoto mdogo tena wote ni wakubwa. Mahusiano mimi nilisha Acha kuwa na mahusiano muda mrefu sana.
Ulivuliwa hilo vazi, sio kwamba utaki.
Yes.
Wewe hujakataa mahusiano, ila mahusiano ndio yamekukataa.
Tabiri nabii.
Si umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na kwenye eneo la uchumi vitu haviendi. Hata unajiuliza ni nini kinachotokea. Mungu ananiambia anataka ayabariki maisha yako.
Amen.
Ndio.
Weka mkono wako kifuani, sema Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mwenyezi Mungu naomba unisaidie.
Na naomba uyabariki maisha yangu na unikomboe
Na naomba ubariki maisha.
Nibariki maisha yangu na unikomboe.
na uniponye. Una ugonjwa gani hapo kwenye mwili wako?
Na naumwa na kitu kitumishi, ninakunywa dawa siponi, ninakunywa dawa siponi, yani ni
Unaweza ukafunga safari kuja Dar es Salaam kwenye maombi?
hapana, sijawahi kufika Dar es Salaam kwenye maombi.
Unaweza kuja?
Kwa kweli tatizo ni nauli mtumishi, ningelikuwa na uwezo wa nauli pia ningefika, ila sasa sina uwezo, niko mbali sana huku West Kilimanjaro Moshi.
Amina. Mungu atakutenda kwa mema. Endelea kufuatilia TV.
Amen.
Naomba kabla hujakata simu, nenda kachote maji kwenye glasi, maji ya kunywa. Na wewe hapo nyumbani andaa maji kwenye glasi yako.
Yes.
Andaa maji kwenye glasi yako, maji ya kunywa, na Mungu atakutenda kwa mema.
Amen.
Pokea hiyo neema na nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kunywa hayo maji mara saba. Kunywa mara saba.